Haliko kubwa sana, nitaongea neno fupi tu ndio tusichoke sana, lakini liimarishe imani yetu. Na neno langu nimeliita our relationship with God, our relationship with God, our relationship with God, ama uhusiano wetu ama ujamii wetu na Mungu, kujamiana kwetu na Mungu, ujamii. Naongea mambo ya hii, nikisema relationship si uhusiano tu, nataka uilete karibu kwa karibu zaidi, ikuwe ni family, relationship, relationship. In Genesis chapter 1 verse 26 tunaona Mungu akisema, let us now make man in our own image and likeness. Kuna kitu fulani atuangalia, tunasahau saa ingine kufikiria tukisoma maneno yale. Mtu mwenye ni wa jamii yenu anajulikana kwa mambo mengi, lakini zaidi ya yote anajulikana kwa kufanana na wewe. Ukweli ama uongo? Si ndio? Ni ukweli ama ni uongo? Si hata saa hii watoto yangu akisimama hapa na katikati yao kukue mmoja mwenye hajazaliwa biologically na mimi. Na kwangu by the way kuko hivyo. Kwangu kuna mtoto mmoja mwenye nilipewa tu na Mungu katikati ya mambo mengi, nikapewa na mtoto na Mungu. Sijamzaa mimi na mke wangu, lakini ako kwetu. Praise the Lord. Tukisimama hapa na wao wengine tuko wako wanne. By the way niko na watoto wanne. Lakini wengine wengi kama mwenye alisema sitahesabu, hata mimi sihesabu. So wakisimama hapa nikianza kuwa introduce, naonaga watu wanaangalia hawa wawili, my first born na huyo kijana wako age moja, ni 25 na 26. Lakini hata nikiendelea kuintroduce hao wengine, naonaga macho yote imekwama kwa hawa wawili. Juu watu wanaangalia rangi haifanani, height, hii macho, mapua, masikio. Unajua ninajua ni nini kinaendelea kwa mawazo yao. Sasa hiyo tumesimama hapa na nasema hawa ni watoto wa huyu ni first born yangu, huyu ni second born yangu, huyu ni mtoto ya watu wanakaka, macho inakaka kwa wale wawili. Anajaribu kucompare. Huyu mzee ako na watoto wanne, yes, lakini huyu na huyu ni kama miaka inafanana, inatoshana. Na tena huyu hivyo. Mpaka saa nyingine nawaambia muachane na hiyo maswali mnauliza. Hao watoto ni wao. Praise the Lord.
Amen.
So nataka niwarudishe kwa lile neno la Mungu. Tuwafanye watu kwa mfano wetu wenyewe. Nataka nikujulishe hivi. God was looking for a family. Katika family ndio unakuta watu wanafanana.
Wanafanana.
Hilo neno nataka tuumbe mtu na afanane na sisi. Alikuwa anataka kusema nataka tuwe na family. Nataka tujenge family. Wachana na hiyo explanation nyingine yote ya Bible. Tunaenda Bible school unafunzwa mambo mengi sana. Nataka nikufunze kitu simple sana. Kufanana was the topic there. Kufanana was the topic. Okay, unaweza enda John chapter 4:24 ama 2 Corinthians 3:18 uanze kuniambia God is a spirit. It is okay. God is a spirit, yes. Let us not look at what God looks like kwanza, lakini tujue kwamba whatever he looks like, he wanted someone who looks like that.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata kama hujui anakaaje, usipotee kwa msitu ya kutafuta anakaaje. Kwanza usipotee kwa huo msitu. Sitaki mawazo yako ipotee kwa msitu Mungu anafanana aje. Wewe jua alichoumba kinafanana na yeye.
Na yeye.
Hallelujah. Na alichokiumba ni mwanadamu na akasema afanane na sisi in our own image and likeness. Nataka nikuambie, God does not fail in his projects. The people you see, they are like God. The people you see, they are like God. Psalms 86 verse 2, 82 verse 6 talks about that. Somebody said, and you are gods, and men are gods. All right? So I want to say that we are representative of God himself. We are representative of God himself down here, and we are like him, and he expects us to walk and to act and to do things like him. So Mungu alikuwa anatarajia baada ya uumbaji wa mwanadamu kukuwe na family, kukuwe na family yake hapa dunia.
Dunia.
Na Waefeso inakuja kuconfirm that God wanted a family that can be named from heaven up to here down here. Kwa hivyo hapa duniani sisi ni watu ambao tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, in his likeness and in his form, so that we will be his representatives down here on earth. Hallelujah.
Amen.
Na kwa hivyo Adamu akaumbwa, na tunamuona alipoumba Adamu akamuumba peke yake vile, lakini baadaye akasema it is not good for man to remain alone, I'm going to give him a suitable helper. Akamlaza chini, akatoa ubavu, tunajua hiyo hadithi, akamtengeneza Eva, akamletea nani? Adam. Na Adamu akasema sasa huyu Mungu acha kwanza hata simama tu hapo. Unajua jamaa alipoamka tu hivi Akakuta mtu anafanana naye pale, alianza kuintroduce yule mtu kwa Mungu. Akamwambia Mungu, ngoja ngoja, kuna kitu kizuri nimeona, kitu safi, mali safi. Nimeona mtu anakaa nyama zangu, anaambia Mungu. Juu Adamu alipoanza kusema hii ni nyama yangu, alikuwa anaambia nani? Alipokuwa anasema hii ni mifupa yangu, alikuwa anaambia nani? Walikuwa wangapi? So in fact Adam alitengenezewa mke, akaanza kuintroduce mke kwa mwenye alimtengenezea. God wanted us to understand kwamba, hallelujah, he never missed on his project. Alipotengeneza mtu wa pili anaitwa Eve, he really looked like Adam. That is to confirm to us that both man and woman look like God. Hallelujah. God made Adam, and when Adam woke up, he saw something that looked like God. He said, God, this looks like me, and I look like you. Hallelujah.
Amen.
This is my bones, they look like your bones. This is my flesh, it looks like your flesh. God has got no flesh, but he can take flesh when he wants.
Mm-hmm.
God can enter flesh. Hallelujah.
Oh, yes.
And he does enter flesh. And even as I talk now, the Spirit of God is in us.
Yes.
Hallelujah. The Spirit of God is in us.
Amen.
So he is already in the flesh. God is in the flesh. And church, that is what we are. We are the body of God.
Yes. Mm-hmm.
We are the body of God. Jesus is God in body. He is called Emmanuel. Hallelujah. God in flesh, God in body, Emmanuel. So he is God's body. Christ is God's body. The Spirit of God living in him, he is Emmanuel. And now he says in the 1 Corinthians 12, kisoma hapo 12, 12 na 13, na nataka tusome hiyo na turuke mpaka 18. Nisome 1 Corinthians 12. 1 Corinthians 12 verse 12. Unisomee 12 na 13. Wachane na hizo zingine turuke 18.
First Corinthians. Wakorintho wa kwanza 12:12. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Amen. Vivyo hivyo na Kristo. Umesoma 13.
13. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja.
Oh, hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ya kwamba mwili huu, mwili wako, huu mwili tu huu wa huyu. Si unajua mwili wako uko na kidole, nywele, mapua, masikio. Si unajua viungo vingi, lakini vyote vinatengeneza mwili mmoja.
Mmoja.
Lakini ndani ya ule mwili kuna roho mmoja. Ndivyo James alisema. Ukisoma kitabu cha James chapter 2 pale ikimalizia, inasemaga kwamba a body have got one, a body have got a spirit. A body have got a spirit that makes the body alive. If the spirit goes away, the body is dead. Alright? So this body is dead if there is no spirit in it.
Mm-hmm.
Huyo mtu anakaa ndani ya huu mwili ni wewe. Wewe unakaa ndani ya huu mwili. Praise the Lord.
Amen.
Man is a spiritual being. Na anakaa ndani ya mwili.
Ya mwili.
Sasa huyu naye mwandishi Paulo anasema ya kwamba kanisa ni kama mwili, ama Wakristo ni viungo vingi, lakini ndani ya hizo viungo vingi kuna kaa roho mmoja.
Mm-hmm.
Ndani ya hizo viungo vingi, kama vile ndani ya mkono, mguu, sikio, mapua, kuna kaa mimi, kuna kaa dhuo. Huko kuna kaa nini? Kuna kaa nani? Dhuo. Ndani ya hii yote kuna kaa nani?
Paul.
Ndani ya hii yote kuna kaa nani? Si unataja jina lako? Ndani ya hii yote kuna kaa nani? Haleluya. Na huyo mwenye ni wewe,
Amen. Soita.
Soita.
Yes.
Ndani ya huyo, sorry, confusion. Ndani ya huyo Soita, ndani ya huyo mwili kuna huyo Soita.
Mm-hmm.
Kila mwili uko na roho wake, kila mwili uko na roho wake, na huyo roho ndiye mtu. Praise the Lord.
Mm-hmm. Amen.
Huyo roho ndiye huyo mtu mwenye anakaa ndani ya huo mwili. Ecclesiastes chapter 3 talks about it. Ya kwamba kuna wakati hiyo roho inatoka inarudi kwa Mungu. Praise the Lord. Na mwili unabaki hapa inakuwa mavumbi.
Amen.
So Mungu ametuita sisi sote tukiwa tofauti tofauti tofauti. Chapter 12 verse 18 inasema,
Inasema hivi, Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama ilivyotaka.
Haleluya. Bali Mungu ameleta hizo viungo zote, mguu wangu, kidole, mapua, masikio, akaziweka mahali zinapofaa kuwa kama vile alivyotaka.
Amen. Alivyotaka.
Haleluya.
Amen.
Ni Mungu alipanga hii sikio ikuwe upande huu na si upande huu.
Mm-hmm.
Unajuaga hivyo? Ni Mungu alipanga macho yangu ikuwe hapa na si hapa. Moja hapa na ingine hapa. Hata ndio hii iangaliage nyuma na hii inaangalia. Si alikuwa na uwezo wa kutengeneza jicho moja hapa na ingine hapa, si lazima niangalie nyuma.
Yes.
Ni kweli naona mbele na nyuma. Lakini akaona inafaa wapi?
Hapa.
Si ni hivyo? Si ni Mungu aliumba hivyo?
Yes. Kabisa.
Alikuwa na uwezo. Na hii sikio ukijaribu kulitoa hapa uliweke hapa litafiti. Unajua hivyo? Hebu chukua sikio yako na mawazo uilete hapa. Itaangalia pande gani? Sitaangalia nyuma.
Yeah.
So sikio ya right na ya left, Mungu haku make confusion. Ushaikutana na mtu Mungu ameconfuse sikio ya right left, akampatia masikio mbili ya right. Ukiona masikio mbili ya right, moja itakuwa imeangalia mbele na ingine inaangalia nyuma.
Nyuma.
Na huyo mtu anakaaje? Vikaragosi, si ndio? Now, God created man, a body, and put a spirit to teach us something. To teach us something. That though we are believers, sisi tuko Nakuru, wengine wako Zambia kama vile amesema, wengine Ethiopia, South Africa, Congo, Angola, everywhere. Si unajua hizo makantri zote.
Yes.
Hata Europe na Asia na America, all over. Hata kama tumetandazika kwa dunia yote, yet God have sent one man from heaven called Jesus Christ, who at the cross of Calvary have given out his spirit, hallelujah, for all men to receive that spirit, and whoever receives that spirit by believing in the word.
Amen.
Remember we talked about the word of God, John 6:63, Jesus said, the word I speak to you, they are life and they are spirit. Praise the Lord. So by believing the word of Christ, we receive the spirit of Christ, and we are birthed by that spirit, which is in the word of God.
Amen. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
We are birthed by that spirit that is in the word of God. Titus 3:5 talked about the birthing. Hallelujah. The word that transforms, the word that changes.
Amen.
We also learned from 1 Thessalonians 2:13. It's about the word. The word that was preached, which did not look like the word of men. Hallelujah. So the word of God is what we believed, and that is why we are here.
Amen.
Hallelujah. The Bible says, how can people believe?
Amen.
In Romans chapter 10, how can people believe unless they hear the word of God?
Mm.
And when they hear the word of God, they receive it by faith. They receive the spirit of that word.
Mm-hmm.
Hallelujah. When you receive the spirit of that word, you are transformed.
Amen.
You are changed. You become a new creation.
Mm-hmm.
As our brother is teaching us, reminding us here, that whoever is in Christ Jesus, how do we get into Christ? We get into the word by receiving the word.
Mm-hmm.
We get into the word by receiving the word. Because when you receive the word, it recreates you, making you new. Whoever now is in Christ Jesus has become a new creation. And though we are many, verse 18 of 2 Corinthians 12, umeisoma tayari ndugu. Hiyo verse inasema, and God have put kila mtu mmoja wetu kama kiungo cha mwili huu wa Kristo mahali anapofaa. Hallelujah.
Amen.
Sio ajabu kwamba ndugu anasema nilipokuja Rwanda, yule ndugu amesema hivyo, alikuwa ametoka Kericho, hajaenda kanisa wiki mbili.
Yes. Mm-hmm.
Sio ajabu kwamba ako hapa leo. Ilibidi wewe utoke Nakuru kama ni wewe. Hallelujah.
Amen.
Tulipanga hii crusade na mzee bila kujua tunaleta huyu, ndio alete yule, ndio maombi yake ijibiwe. Praise the Lord.
Yes. Yes.
Ni Mungu alikuwa anaweka sikio mahali inafaa. Kama ungeenda mahali ingine ungekaa kama sikio inaangalia pande hii. Unajua kuna watu wako ndani ya kanisa lakini wanakaa funny. Hawafanani na watu wengine.
Yes.
Tabia zao hata ni tofauti. Watu wakiambiwa wasimame wanaketi.
Mm-hmm. Uh-huh.
Watu wakiambiwa waketi anasimama. Mtu anaendaga hivi, wengine wanaenda hivi. Huyo ni sikio ambalo haliko mahali linafaa.
Mm-hmm.
Aidha likubali lichenjiwe na Mungu likae mahali linafaa, ama liende mahali linatakikana kuwa.
Oh, yes.
Praise the Lord. Na ndio naonaga kuna kwenda hivi hivi hivi.
Amen.
But Mungu anasema sisi zote ni viungo kwa huyu mwili.
Mwili.
Wacha nikwambie, mtoto akizaliwa anakuwaga na miguu. Labda anaenda mbio sana. Anakuwaga na miguu. Wamama tujibu, mtoto akizaliwa anakuwaga na miguu na macho na masikio. Anakujaga nazo. Zilikuwa za nini akiwa kwa tumbo? Alikuwa anatembea kwa tumbo. Alikuwa anatembea porini. Akaona wanyama wa pori. Kuna game park. Hapa kuna game park. Macho ilikuwa ya nini? Alikuwa anasoma.
Mbona anakuja na hizo viungo vyote? Ni kumaanisha, I want to teach you some spiritual truth. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Where you are in this body of Christ and in church, where you are, is God who have brought you. First of all, to satisfy his desire for you. Mungu anapatia mtoto miguu akiwa kwa tumbo, si sababu mtoto anaitaka. Haitaki, na sio sababu mama anataka hiyo miguu ya mtoto, hapana. Ni Mungu tu anaitaka ikue hapo. Hujaelewa hiyo? Placement ama kuwekwa ama kupangwa huwaka ina meet the desire of God. Ina fulfill na ina satisfy the heart of God.
Amen. Amen.
This man here, this one here, kabla hata ujue umekuja kufanya nini, kabla hata uelewe ni kwa nini niko hapa, first of all be here. First of all be here. And you here. Hallelujah.
Amen.
Na baada ya muda hata kale katoto hakajuagi, kanakutaka kalikuwa na miguu, lakini leo ni kama ndio kamegundua kanaweza itumia. Kanaanza kusimama. Hiyo masiku yote kalikuwa kananyonya tu, hakajui hii ni miguu. Kalikuwa kana behave miguu ni kama mikono ama masikio. Lakini there is a day that comes with growth. Hallelujah.
Amen.
With growth. Hallelujah.
Amen.
Siku inaenda inaenda, na hata mama anajuaga by now huyu mtoto anapaswa kuwa akitembea. Na akikosa kutembea atampeleka hospitali. Hallelujah.
Amen.
Lakini mtoto labda hata hajui, kwani anajua? Hajui. What is that that tells the boy stand up? Sio wewe unamwambia amuka. In fact, wamama, na mniambie ukweli, ni kustuka mnastukaga mnasema, haya, niliona amesimama leo asubuhi nilimkuta kwa kitanda ameshika hivi. Inakuwa story na kila mtu lazima ajue, mpaka majirani, everybody must know. Mpaka kama baba anafanya kazi mbali, baba nani, hey, Joshua amesimama. Ni kama ni breaking news. Hallelujah.
Amen.
Na bona hukuwa umeshtuka last two. Hukuwa umeshtuka mwezi ya kwanza kwamba asimami, au kushtuka mwezi wa pili, au kushtuka mwezi ya tatu, unastukaga. Hii miezi ya kwanza unastukaga. Wewe unataka kujua kana pupu vizuri, hallelujah, joto haiendi juu, because the time for those places to start working has not come.
Yes.
But wakati ikifika na inahitajika ianze kuwork, then it concerns you.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Let us remain here and grow. Let us remain here and grow. We are here busy growing. We are here busy growing.
Amen. Amen.
Never underestimate a small child. That small child is a small man. Hallelujah. The day he will grow into his own stature, you will not, you might even need an appointment.
Amen.
Unajua unazaa mtoto, ndugu yangu, anapewa cheo kwa serikali, ukija kutembea lazima upewe kitambulisho. Na ni mtoto wako.
Amen.
Ukazaa, ukalea, ukasomesha.
Yes.
Akapata cheo, akaingizwa maofisi. Hata ukitaka kumtembelea anakuambia, "Daddy, unataka kuja kesho? Wacha nitaambia maaskari. Utakuja na gari gani by the way?" Lazima apige. Ukikuja tu eti uamke tu, nataka kwenda kula kiendapo, utamuona. Utarudi nyumbani bila kumuona. Na ni wewe umezaa. Kwa hivyo we are here to grow into things we cannot even imagine. Hallelujah. You do not know just who you are, but just allow God to work on you.
Amen.
God placed you under his, God has got a covenant. Wacheni niwaambie watumishi wa Mungu ni nini. Watumishi wa Mungu si jina pastor, si jina. Na msikize vizuri, watumishi wa Mungu si jina. Watumishi wa Mungu ni unajua hiyo kutumika ni watu wamepewa kibali na Mungu kuelewa mawazo yake kukuhusu wewe. Praise the Lord.
Amen.
Na kupewa unachokihitaji wewe from the throne of God. They work between God and you. Praise the Lord. They receive from God and bring it to you.
Amen.
And you can also entrust your life with them to bring it to God. They also do that. Praise the Lord. There are bridges by which we can cross to attain whatever we need from God.
Amen.
So they will have a word for you when you need it. They will have wisdom for you when you need it. Revelation for you when you need it. They have got things they can help you attain, and no one else can do it, because you are who you ought to be. If you are not where you ought to be, you will miss out. Praise the Lord.
Amen.
You will miss out. I'm very happy for what God is composing here in Lwandeti. When I was seated there, I was hearing a lot of voices coming to my head. Hallelujah.
Amen.
I was seeing that we are here, how you are seeing us now, but we are not what we shall remain to become.
We are just beginning. We are at the formative stage. We are just forming into something.
Amen.
God is forming us together into. He had to come from Zambia to connect me to someone from in Nakuru. He had to come from Zambia. You can see how God works. Go to Kenya, through him, connect to him. Then through him, come to Lwandeti. Hii barabara nimeipita tangu 1990, tangu 1992. Hii barabara. Nikienda mission Uganda hapa. Hiyo miaka nimekuwa nikienda missions hata Tanzania, hata Southern Sudan, especially Southern Sudan from year 2005 kuja mpaka tu hii nimeipita na ninajua Lwandeti. Lakini najua tu kibao hiyo inasemaga Lwandeti.
Brother.
But he had to come from Nakuru, he had to meet him in Nakuru, come to Lwandeti so that I may stand here today and hear what God was saying for you.
Amen. Mm-hmm.
I'm hearing that God is forming an army here in Lwandeti. That's what I'm hearing God saying. And I'm hearing the words of Esther 6:13. Let us read that one. It's not a very popular one because we know in Esther chapter 6, somebody wanted to destroy the children of God completely. You know the story. But 6:13 says what? If you get there, just read. Yako haina Esther. Oh. Umeipata?
Unapata Yobo, unapata Esther nyuma ya Yobo.
Esther nimepata. Esther 6:13.
13.
Maandiko yanasema hivi: basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia,
Sikiza hapo, especially hapo. Wakamwambia aje?
ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Yahudi, wewe hutamweza.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa huyu Mordekai umeanza kuanguka mbele yake, kama ni wa uzao wa Uyahudi, hautamweza.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Mungu amenizungumzia nikukumbushe, kumbuka wewe ni wa uzao wa nani.
Oh Jesus.
Ukumbuke tu wewe ni wa uzao wa nani. Uwashe kuangalia. Okay, malizia. Naona unataka kumalizia.
Bali kuanguka utaanguka mbele zake.
Bali kuanguka utaanguka mbele za. Hapo juu inasemaje? Kabla ufike 13.
12. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa.
Praise the Lord.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni siku, ingekuwa siku kubwa sana ya Haman, lakini ikakuwa ndio siku the most unlikely day for him. Alikuwa ni rafiki wa hapa wa karibu sana.
Yes.
Na alikuwa ameulizwa na mfalme, ningetaka kuheshimisha mtu mmoja tu. Ukianzia hapo chapter 1 utakuta verse 1 utakuta mfalme hakulala siku hiyo. Alisumbuliwa na mawazo mpaka akaanza kuitisha vitabu, akaanza kusoma. Vitabu za zamani. Akakuta kuna mtu alimsaidia siku moja ilikuwa imepangwa njama auawe. Akakuta mwenye alimsaidia ni jamaa anaitwa Mordekai. Akasema na huyu Mordekai alipewa nini? Unajua kuna watu ambao, wacha nikwambie kuna ukweli ambao dunia hii kuna watu ambao walikuwa wametumwa wakuletee barua yako wakaikanyagia.
Yes, yes.
Kuna watu walikuwa wanajua mama fulani akijua hii opportunity ni ya mtoto wako na degree ya aina hii, wangu hana sawa, lakini mama fulani akijua ataleta ile kijana yako, anakanyagia hiyo story. Kuna watu wanajuaga kabisa kabisa kabisa, akijua kitu itafaidia mwenzake, na wengine hata ni Wakristo wanafungiaga. Acha niwaambie, kuna siku ya Kaksas kukosa usingizi. Iko siku Ahasuerus hatalala. Na atakapoanza kusoma ile kitabu ataletewa ni ile imeandikwa ile barua, na atauliza barua nilipotumana ilifika? Barua nilipotumana ilifika? Haleluya.
Amen.
Akajua mwenye anaweza jua hii maneno yote ni Hamani. Na ni ukweli, alipoita Hamani inaonekana Hamani alikuwa anajua kila kitu. Jua alipoulizwa mfalme akitaka kuheshimisha mtu Afanyiwe nini? Hamani anajua. Na alikuwa na sababu alikuwa hapendi Wayahudi. Hivyo ni kumaanisha hata kama ilikuwa imesemekana nimeseviwa from death, endeni mkabariki Hamani na nyumba moja yangu ama farasi wawili ama mumkweze cheo atoke kwa gate. By the way, Mordekai alikuwa anakaa kwa gate ya mfalme. Alikuwa ni watchman. Praise the Lord. Na alisave king.
Amen.
Kama ilikuwa imeandikwa hapo mbeleni kwa hiyo kitabu, Hamani amesave mfalme, apewe nyumba Kileleshwa ama Karen. Hallelujah.
Amen.
Lakini ikakuwa ni akina Mordekai apewe. Lakini kama ilitumwa kwa akina Hamani, waliandika tu Hamani amesave mfalme. Hawakuandika apewe nyumba Kileleshwa. Praise the Lord.
Amen.
Ndio mfalme akagundua kuna kitu ina miss hapa. Kuna kitu hii sentence Mordekai alisave mfalme inapaswa imalizie na Mordekai akapewa kitu fulani. Akaona kuna sentence haoni. Hallelujah.
Amen.
Kuna sentence haoni.
Oh yes.
Wacheni niwaambie kuna sentence haijasomwa mpaka pastor angekuja hapa anze hii kanisa. Kuna sentence haikuandikwa na wenye wanaandikaga ukombozi wa Rwandeti. Wenye wanaandikaga historia ya Rwandeti kuna kitu waliruka. Praise the Lord. Lakini nimekuja kuambia hiyo sentence inasomwa leo.
Amen. Oh yes.
Kipindi cha kusoma hiyo sentence kimefika. Na Mungu akiwa mbinguni anatumana, anataka kujua ni namna gani ninaweza deliver Rwandeti.
Amen.
Praise the Lord. Na Mordekai amesimama kwa mlango.
Amen.
Hallelujah. Nashukuru Mungu mko hapa juu na mnakaa kama mko kwa mlango ya Rwandeti.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kama Rwandeti ni pande hii, mko kwa mlango yake. And when Muhammad came, Bible inasema wenye wanampatia mawaidha, advisors na wife yake walimwambia juu alipokuja akasema ati mwenye mfalme anapenda sana akalishwe kwenye farasi ya mfalme, avae nguo ya mfalme na hata avalishwe kilemba ya mfalme. Alafu kutumwe mtu mmoja mbele ashike ile farasi ya mfalme aanze kumzungusha kwa kijiji mzima akisema, oneni vile mfalme anaheshimisha mtu anapenda. Hamani kalikuwa kanafikiri ndio katakalia farasi ya mfalme. Kalikuwa kamefikiria ndio kataambiwa vaa ile robe yangu. Praise the Lord. Kakaambiwa hiyo maneno umeniambia, ita Mordekai the watchman. Praise the Lord.
Amen.
Nilipokuwa ninasoma vitabu usiku nilikuta kuna kitu haikufanywa. Kuna sentence haikuandikwa kwenye historia ya Mordekai. Praise the Lord. Na hiyo sentence ninaimiss na leo ndio nataka nitimize.
Yes.
The day for this deliverance of this place has come.
Oh yeah.
Kwa maana Mordekai siku hiyo mambo ya ajabu yalianza kutukia. Haleluya.
Amen.
Kulikuwa na mpango ya kumaliza Wayahudi wote. Haleluya.
Amen.
Lakini hiyo usiku uliwa kukosa usingizi wa mfalme ukakuwa ni usiku wa kukomboa jamii yote ya akina Yesu. Haleluya. Mke wa nani Hamani alipokuja nyumbani, ndio hiyo verse 12. Verse 12 inasema alipomtembeza kwa kijiji akisema oneni vile huyu ameheshimiwa, alikuja nyumbani amekujamana uso. Verse 12 inasema alikuja nyumbani aje?
Kisha bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa.
Alikuja kama amefunika kichwa chake in shame. Praise the Lord.
Amen.
Lakini Mordekai akarudi wapi? Kwa gate. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watu watafikiri tuko tu kwa gate, lakini tumetoka tu kukalia farasi ya mfalme.
Oh.
Alikuwa ametoka tu kukula chakula ya mfalme, kukalia farasi ya mfalme na kupelekwa kijijini yote, na hata akipitishwa watu wanauliza, na yule si Mordekai?
Yes, yes, yes.
Yule si mfalme ako na hiyo farasi? Ni nani huyu mwenye anatembezwa na Hamani? Na tunaona sio Kakas, tunaona si Kaksa, tunaona si Ahasuerusu. Haleluya.
Amen.
Si mnono kama Ahasuerusu. Unajua watchman hawakuwagi na tumbo kubwa, ni mwembamba kiasi, ni kafupi kiasi, hata sura yake si kama ya wakwetu. Lakini ni nani huyu? Naye Hamani hapo anataja jina, anasema oneni vile Mungu anafanyia mtu. Hapo anatumia jina. Kuna watu hawataki jina yako itumike, wanataka wakuita mwanamke, wakuita yule msichana, yule kijana, yule mwanaume. Hawataki jina yako ye. Wakati wa hiyo jina kujulikana unakuja.
Oh yes.
Praise the Lord.
Amen.
Wale wale walimpatia mawaidha ya kwamba atengeneze ni kama msalaba, kimuti, atengeneze, inaitwa mnara hapo Kiswahili.
Yes.
Wale walikuwa wamepatia mawaidha kwamba atengeneze jiwe kubwa sana ndio amwagike Mordekai pale. Haleluya.
Amen.
Wale ndio wanamwambia verse 13, kama umeanza kuanguka namna hiyo mbele ya Mordekai, na kama Mordekai ni Muyuda, praise the Lord, Naona ukianguka vizuri kuliko hapa.
Amen. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pastor ameniambia wale tuliombea wokovu ni 90. Ni 90 na hiyo ni mwanzo. Na hiyo ni mwanzo.
Yes.
Mimi angalia huku usoni, huko mbeleni, naona kuna wakati hapa kutafanyika mikutano ya kiajabu.
Oh yes.
International levels of meetings in Rwandeti, because there is a faithful servant of the King of Kings. Mordecai was a faithful servant of Xerxes. We are the faithful servant of the King of Kings. Na wakati Yesu hapa anataka kupakwa matope, mumesimama. Kwa wakati huu mko wanyonge, mumesimama na Yesu. Wakati Xerxes alikuwa auawe kwa siri, huko kwa siri, praise the Lord. Kwa siri Mordekai alimsave.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Kisirisiri, sababu hatujulikani. Kisirisiri tunaombea Rwandeti. Kisirisiri tunatabiria Rwandeti.
Yes.
Tunafunga na kuomba kisirisiri, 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 hata hatujulikani, lakini ni kisirisiri, siri, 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 siri.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna usiku utakuja Yesu aseme nimechoka kwa nyinyi kukaa kwenye siri.
Yes.
Nataka niwavute huku barabarani, mtangazwe kijiji yote, imejulikana ni nyinyi, imejulikana ni wewe, imejulikana ni sisi.
Yes. Yes. Oh yes. Amen.
Ukombozi ufike maeneo haya, milango ifunguke ya kiroho, watu wabarikiwe kiroho na kimwili, kwa maana baraka zetu zimefichwa ndani ya Yesu.
Oh yes.
Aliambiwa kama ni wa uzao wa Yuda. Haleluya! Kama sisi ni wa uzao huo wa Yuda.
Amen. Yes.
Jesus, the Lion of Judah, is alive in us.
Hallelujah.
He is bigger and greater than the one that is in Rwandeti. Haleluya!
Amen.
Sisi ni wa uzao wa kina Mordekai, na ni lazima kina Haman, Naaman waanguke mbele zetu. Kina Haman lazima waanguke mbele zetu, na wameanza kuanguka, wameanza kuanguka, wameanza kuanguka na wataanguka zaidi.
Oh.
Haleluya! Wameanza kuanguka na wataanguka zaidi. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Usijione tu mimi ni watchman kwa gate.
Oh my God.
Be faithful in serving the king. Hata kama ni kwa siri hijulikani, na hata kama wakiulizwa ni makanisa, kuna mahali watu wataitwa, kuna mahali watu wakubwa hapa kiroho wataitwa mahali, wakuwe na kamkutano ya watu watano, wanakutana na rais. Haleluya!
Yes.
Nitafutie mapastors watano wa Rwandeti, hautaitwa ndugu, na watasema asiambiwe.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Mnasema juu ya yule mzee anakuwa kwa kanisa kingine kale kwa kahall mahali, wanakuwa na spika moja mwenye anatokaga huko chini na tumiguu hivi, hata hana baiskeli hivi hivi hivi, huyo msimwandike kwa hiyo list, msimwandike kwa hiyo list.
Mm-hmm.
Lakini wacha nikwambie, haleluya, siku hiyo wakitoka mkutano, mfalme atasimama pale aseme, na huyu pastor wa hii kanisa alikuwa kwa mkutano yangu.
Mm-hmm. Amen.
Haleluya, alikuwa kwa mkutano yangu, ati hakuja kwa mkutano.
Amen.
Huyo ndio ninataka kuongea na yeye.
Oh.
Haleluya.
Amen.
What am I talking about? Hiyo ni I'm giving you a story, a resemblance, a parable. Praise the Lord.
Amen.
Si lazima ifanyike hivyo, sababu sio ni kama mchungaji anafuata fuataga hao watu.
Yes. Yes.
Haleluya. Si tunajua mwenye tunafuata, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho vitu kama hivyo lazima zitafanyika.
Amen. Yes. Yes.
God is going to turn things upside down.
Yes.
Mahali walikuwa wakidhani ni wewe utafinywa ukae kando, wewe ndio watakuwa wakiomba ruhusa kuingia.
Oh yes. Oh hallelujah.
Nataka kukuuliza, siku ya pili Hamani alikujaje kwa mfalme? Unajua alikuwa mfanyakazi kwa mfalme na alikuwa anapitaka kwa gate. Na by the way walikuwa wamekosania na Mordekai nini? Wakati watu wengine wanainama, Mordekai hainami. Ukiona Hamani akiingia unainama. Mordekai hainami. Na ndio maana alikuwa amepanga huyu na watu wao utawamaliza.
Yes. Yes.
Praise the Lord. The following day, baada ya kumzungusha na farasi, aliingiaje hiyo gate?
Amen. Mm-hmm.
Juu yule jamaa mwenye hainami ndiye kwanza alikuwa anazungusha jana. Hey!
Oh yes.
Kama hakuingilia kwa panya route, bali aliingia kama ameangalia kando. Mkia katikati ya miguu. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu hata leo hajui mfalme atamwambia afanyie nini Mordekai. Hey!
Amen.
Wale wanakupiga, wale wanakucheka, kuna siku wataweka mkia katikati ya miguu, wataangalia kando. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Na nikisema hivyo, nataka mapepo wajue, nataka maroho zote za uchafu zijue.
Oh.
If they have never seen fire, let them know fire has begun.
Amen.
Fire has begun.
Amen.
Fire has begun.
Amen.
The church is rising up.
Hallelujah.
We To the king wa dunia hii. Hallelujah. But we are connected by sisi ni wa uzao wa nani?
Amen. Oh, yes.
Sema mimi ni wa uzao wa Yuda.
Mimi ni uzao wa Yuda.
Na vitu vyote lazima vianguke.
Na vitu vyote vianguke.
Na vimeanza.
Na vimeanza.
Na vimeanza.
Na vimeanza.
Take 1 minute to thank God for making you to be a child of the promise, a child of the covenant, of making you a child of God, birthing you by his word.
Thank you, Jesus.
Thank him for choosing you. Akakuchagua wewe, akawaacha wengine. Labda ulidhani ni mwingine anafaa, uliona ni dada yako anafaa, ukaona ni ndugu yako anafaa, ukaona ni jirani yako anafaa, kwa maana wamesoma kuliko wewe, wako na pesa kuliko wewe, wako na kuelewa kuliko wewe, lakini wewe ndiye Mungu amechagua. Wewe ndiye Mordekai wa Mungu, na vitu vya kuanguka vimeanza, vitu vya kuanguka vimeanza kuanguka. Leo ndio siku ya Mungu kuleta fedheha kwa mambo yote ambayo ni kinyume na mapenzi yake kwa maisha yako, kwa maana wewe ni wa uzao, wewe ni wa uzao, wewe ni wa uzao wa watu wanaoangusha, wewe ni wa uzao wa waangushao, wewe ni wa uzao wa waangushao, wewe ni wa uzao wanaoangusha. Karabatiza madarazia la shanda rababokoze kabayana reshara baboroliza lezaria madalazia na libashanda robazoki badalizia rabashande ribabozori badalia rabazaki bazori badalizia rabayana robabozori badali bazoki madaya rezari babashaba babayana rebazoki madaya rezari mandori ziri mashandi rebazori badalizia ribabozoki madarazia rashandi ribabazori bayana rababazoki madarazia rabashanda. Hallelujah, hallelujah.
We thank you, Jesus.
We thank you, Jesus. We thank you, Jesus.
Spirit of God.
Hallelujah. We thank you, Jesus. We thank you. Nataka tusome mfano mwingine hapa ndani ya kitabu cha Daniel chapter 2. Hallelujah. Tusome hii mfano wa Daniel chapter 2. Huu wakati wa zamani wafalme walikuwa wanasumbuliwa sana na ndoto. Na mfalme mmoja anaitwa Nebukadneza akaota ndoto ikamsumbua sana. Lakini alikuwa na watu wa hekima hekima za kiajabu ajabu, magicians na washawi washawi. Walikuwa na tafsiri vitu ambavyo vya ndoto. Lakini Daniel chapter 2 tunamuona, Daniel chapter 2 tunamuona huyu mfalme ameota ndoto, ameita magicians wote, ameita watu wa zile hekima hekima za kidunia, wameshindwa kutafsiri. Na sasa ameambiwa na mmoja wao kwamba yes, ameambiwa na mmoja wao kwamba kuna mmoja mwenye anaweza kutafsiri hiyo ndoto yake. Hallelujah.
Amen.
So Daniel ameletwa mbele ya Mungu.
Yes.
Verse 25 inasema, yes, the verse 20, then Arioch brought in Daniel, verse 25 of Daniel chapter 2.
Mm-hmm.
Then Arioch brought in Daniel before the king in haste and said thus unto him, I have found a man of the captives of Judah.
Mm-hmm.
Tena umesikia jina Judah.
Yes. Yes.
I have found a man, a captive, a captive.
Mm-hmm.
Mordecai was a watchman. This one is a captive.
Mm-hmm. Oh, yes.
Hallelujah.
Yes.
Sikiza hiyo maneno kama unajisikiaga, unajua majina unaitwa na watu saa ingine inalimit maono yako.
Mm-hmm.
Unaitwa mkulima, sijui unaitwa housemaid, sijui unaitwa watchman.
Mm-hmm.
Unajua kuna majina unaitagwa. Hey, hey, hata yule mtu mzee. Unajua kama huyu mzee unaweza, huyu anaweza uanze kujisikia kijana, usikubalie jina mzee. Praise the Lord.
Mm-hmm.
Kuna majina unakumbushwa na watu hata wa jamii.
Yes.
Hatulikuwa ubebe Bible, hawataki kupatia Bible.
Mm.
Leo unaenda nyumbani na Bible.
Naenda nyumbani Bible.
Amen.
Umelipa hata dururu. Umelipa hata dururu. Wakae na Bible zao.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Itu madharau wengine unafanyiwa na watu wachana natuo.
Mm.
Mradi umewekwa mahali unafaa kuwa na ukue mahali pale, sasa ile unahitaji kukua wapi?
Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen.
Ukicheza unaenda na Bible tatu, acha moja.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen. Yes.
So huyu captive anaitwa Daniel wa Yuda akaitwa mbele ya mfalme.
Mm-hmm.
Na huyu Arioch akaambia mfalme, huyu mjamaa hata kama ni captive atakufunulia hiyo ndoto yako.
Oh, yes.
The king answered and said to Daniel, whose name was Belteshazzar, art thou able to make known unto me the dream which I had seen and the interpretation thereof? Daniel answered, sisi watu wa akina Juda hatujigambi, hatujiinui.
Mm-hmm.
Hata Danieli hakujifanya ati amesahau yeye ni captive.
Mm-hmm.
Alisema, Daniel answered in the presence of the king and said, the secret which the king have demanded cannot the wise men, okay.
Mm-hmm.
The secret which the king has demanded cannot the wise men the astrologers, the magicians, the soothsayers show unto the king. Hallelujah.
Oh yes.
Hawa watu wote wamehesabiwa hapo. Astrologers ni wale watu wanasoma nyota ile ya Ezekiel.
Mm-hmm.
Hallelujah. The magicians, the soothsayers, anawaambia na wise men hawawezi interpret that dream.
Amen. Yes. Yes. Mm-hmm. Oh yes.
Daniel anasema hivyo, but there is a God in heaven.
Oh, hallelujah.
There is a God in heaven that reveals secrets and makes known to the king Nebuchadnezzar what shall be in the later days.
Amen. Mm.
Thy dream and the visions of thy head upon the bed are these. Hallelujah.
Amen.
Wa uzao wa juu, hata kama yeye ni captive, mtumwa, hata kama yeye ni mahabusu, hata kama ni mahabusu, lakini anajuana na the God of heaven who reveals secrets.
Yuda. Oh, hallelujah. Uh-huh. Amen.
Hallelujah.
Amen.
We may be even worse than them, worse than them.
Mm-hmm.
Kwa maana king alikuwa na astrologers. Daniel hakuwekwa hapo kwa hiyo list.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alikuwa na wise men. Daniel alikuwa kwa hiyo list.
Hapana.
Soothsayers.
Yes.
Daniel alikuwa hapo ndani.
Hapana.
Magicians. Daniel alikuwa hapo ndani.
Hapana.
Si unaona kuna watu wameheshimiwa Rwandeti. Wewe labda ni namba 5 sasa. Tushahesabu namba 4 na hauko hapo. Praise the Lord.
Amen.
Hauko hapo.
Yes.
Hauko hapo.
Yes.
Lakini watakapotishwa na magonjwa, watishwe na umaskini, wavamiwe na mambo za dunia, wataanza kuulizana tutapata msaada wapi?
Uh-huh. Yes.
Wacha twende kwa kanisa kingine kana manyaga makelele pale juu.
Uh-huh. Oh yes.
Kwa mzee mwingine mwenye familia yake yote ni mapasta hapa chini.
Uh-huh.
Haleluya. Wacha twende tuwaulize kama wako na msaada yoyote.
Amen. Uh-huh.
Watakuja kwa Danieli na Danieli atawaambia, mimi Pastor Moses.
Mm-hmm. Yes.
Haleluya. Na hii jamii yangu yote sisi ni waombezi tu.
Amen. Hallelujah.
Sisi ni watumishi wa Mungu tu.
Yes, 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 yes.
Hatuna cha kuwaambia, lakini wacha tuongee na baba yetu.
Mm-hmm.
Yeye anajua siri zote. Praise the Lord.
Yes.
Yeye anajua siri zote.
Amen.
Na kama ni ushawi umewafinyilia, kama ni utamaduni umewafinyilia, kama ni laana imewafinyilia, kama ni magonjwa imewafinyilia, kama ni kifo kimewafinyilia, kama ni spell ya satani imewafinyilia, service will be given and help itapatikana.
Mm-hmm. Yes. Yes. Uh-huh. Yes. Yes. Amen. Amen.
Help itapatikana.
Amen.
Neno langu nataka tukimbia hapo chini hiyo sentence. Hallelujah.
Mm-hmm.
Because something must go down. Sema something must go down.
Something must go down.
Ambia jirani yako something must go down.
Something must go down.
Na kama haonyeshi kama amesikia, ambia huyo mwingine. Ambia huyo mwingine. Labda huyo hataki kusikia. Ambia huyo mwingine. Something must go down.
Something must go down.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So Danieli akaanza kufunulia akasema, but as for me, this secret is not revealed to me for any wisdom that I have more than any living person, but for their sakes that shall make known the interpretation of the king, and that thou mightest know the thoughts of my heart, of thy heart. Yaani ni kumaanisha umepewa hiyo ndoto, nimepewa hiyo interpretation kwa sababu yao.
Yes.
Hata Mungu atakapowainua, atakawafanya watu wa kuheshimika, msikubali hizo heshima zao.
Uh-huh. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Kutumika kwenu kukweli kwa sababu ya utukufu wake.
Amen.
Kuinuliwa kwenu kukweli kwa sababu ya utukufu wake. Kwa maana kama mtatumika, mtatumika mletee jina lake sifa.
Amen. Yes.
Mtatumika sababu nyinyi ni wa uzao wa neno, na neno ndio mbegu imewazaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Iletee Mungu sifa. Hamtajiinua zaidi ya viwango. Haleluya.
Amen.
Hamtatembea mkono mmoja chini. Hata sisi ni wale wamebarikiwa ile church. Hapana. Mtatembea tu mkiwa na upole wenu.
Oh, yes.
Haleluya. Na unyenyekevu wenu.
Amen.
Na hiyo itafanya milango ikae wazi ya kubarikiwa, ya kuinuliwa, ya kutumika na kumheshimisha Mungu.
Mm-hmm. Amen.
Hapo chini sasa tuende kwa interpretation, kwa maana kuna kitu nataka tuangalie hapo. Haya. So alionyeshwa mfano, this image's head was of fine gold. Alionyeshwa mfano verse 31. Acha tusome from verse 31. Tusome kwa Kiswahili from verse 31.
31. Wewe e mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana.
Hebu shangaa kwanza, imagine unaniuliza niliota nini? Wewe unaniuliza mimi niliota nini? Na uniambii. Na sasa nimeanza kukuambia. Wewe utashangaa na huyu mtu. Si ni mystery?
Yes.
Lakini the mystery is uzao. Ni wa uzao wa juu.
Mm-hmm.
Sisi ni wa uzao wa Yesu.
Yuda. Mm-hmm.
Sisi ni wa uzao wa Yesu.
Amen.
The secret, the mystery is wewe umetoka kwa uzao gani?
Oh yes.
Wewe si kwa akina Wamarwa. Praise the Lord.
Amen.
Wamarwa si ni bobe. Wewe si kwa akina Nasibiu.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Wewe ni wa uzao wa akina Yuda.
Yuda.
Tuendelee ndugu.
Yes. Biblia inaendelea kusema kwamba sanamu hii iliyo kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
32. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo zake miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. 34. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipika sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande.
Vipande vipande. Haleluya!
Amen.
Alionyeshwa mfano huyo, lakini kile tunataka tusimame nacho zaidi ni hiyo verse 34.
Yes.
Hata kama ile sanamu ilikuwa kubwa namna gani na ilikuwa na sifa mbalimbali, shaba, sijui gold, sijui silver, sijui chuma, sijui matope.
Chuma.
Haleluya!
Amen.
Tukianza kuchambua tutaona inaelezea mambo fulani ya falme zilikuweko wakati ule. Praise the Lord.
Amen.
Lakini ufalme ambao utasimama ni huo ufalme wa jiwe lililotoka pale pale mlimani. Praise the Lord.
Amen.
Verse 34. You saw a stone which was cut out without hands. Hallelujah.
Amen.
Which smote the image upon his feet that were of iron and clay and broke that one into pieces. Huyo jiwe ni Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Huu mfano ni falme nyingi na mamlaka nyingi.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfalme Nebukadneza alionyeshwa dunia hii itatawaliwa na falme nyingi. The Bible says we are fighting against principalities, powers, dominions, rulers, kingdoms. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
All those ni mifano ya hiyo sanamu. But there is a rock that is coming from the hill. It is not made with the hands of men.
Oh yes.
And it is coming down. I can see the rock coming. Naona mawe inasogea, mawe inasogea, mawe inasogea, mawe inakaribia.
Amen. Amen. Yeah.
Na Bible inasema mawe ikateremka, ikawa ule mfano ulikuwa, sanamu ilikuwa kubwa sana na yenye nuru nyingi.
Yeah. Yes.
Haleluya, mwangaza nyingi, ungeiona kwa mbali.
Amen. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Lakini mawe haikutishwa na nuru, na mawe haikutishwa na size, na mawe haikutishwa na sifa ya ile sanamu.
Yes. Amen.
Haleluya, praise the Lord.
Amen. Amen.
Mawe ilitoka mlimani na haikuchongwa na mikono ya mtu, kumaanisha ni ufalme ambao si wa wanadamu.
Oh yes.
Ukashuka kutoka mlimani, ukagonga ile sanamu, ukaivunja vipande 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 vipande.
Oh yes.
Na Bible inasema na ile mawe, ukisoma hapo chini, na ile mawe ikajaa dunia yote.
Oh my God.
Haleluya! Na ile mawe ikajaa dunia yote.
Oh yes.
Siku moja kuzaliwa kijana, jina lake ni Yesu. Malaika wakaongea kwa mji wa Bethlehem, kumezaliwa mtoto na ni mfalme.
Amen.
Praise the Lord. Watu wa hekima wakatoka East wakakuja kuelezea. Watu wakakuja kumuona, wakaleta manemane na zawadi. Kalikuwa ni katoto kadogo. Herode akasikia kumezaliwa king, akasema hakuna king anaweza exist nikikua.
Ni kweli.
Praise the Lord. Sababu alikuwa ni mfalme na ufalme yake.
Amen.
Akaelewa huyu mwenye amezaliwa na amezaliwa na bikira, lazima ni yule mwenye anaelezea yako atazaliwa na bikira. From Isaiah chapter 7 and chapter 9. Praise the Lord.
Amen.
Akajua huyo ni Emmanuel. Inawezekana yule ni yule Mesaya. Nataka ning'ang'ane nimuue kabla akuwe agrow, watu wa realize ni nani. Praise the Lord.
Amen.
Kumbe ni kamawe kadogo tu kameshuka Bethlehem. And Jesus grew. Hallelujah.
Amen.
Luka 2:20. Luka 2. Luka 2:52 says. Luka 2:52 says. Hey, and Jesus grew.
Yes.
And Jesus grew. And kamawe kaka grow. Walijaribu kuua, malaika akakuja akamwambia Yusufu, amuka saa hii, torokea Misri. Praise the Lord.
Amen.
Wakati huyu Herode alipokuwa na jamii yote, malaika akaenda Misri. Hapa tu kwetu hapa Afrika. Akamwambia sasa rudi Israeli. Yule Herode na jamii yenye ilikuwa inataka kukua imeisha.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
By the time wanarudi kamawe kamegrow tu. Praise the Lord.
Amen.
Lakini akajionyeshi. Hallelujah.
Amen.
But the Bible says that Jesus grew in favor with God and all men. Hallelujah. In stature and in favor with God and all men.
Amen.
And we see Jesus, the King of Kings, overcoming, surpassing all powers, all dominions, all kingdoms, all principalities, and everything that is named in heaven, named here on earth, named under the earth.
Yes. Yes. Yes.
He is the King of Kings. He is the Lord of Lords, and every knee Bow.
Yes.
Everything shall confess that Jesus Christ is the Lord, to the glory of the Father. Here in our debt, in our families, in our working places, we have got authority. Hallelujah. Yes, Jesus said, I have given you authority because I have been given authority. I have been given authority. I have been given authority in heaven and on earth. And now I give you the authority. I have been given authority by my Father. The works I do, you shall do also. Hallelujah. You shall even do more. And then with this authority, I send you all over the world, all over the world, preach the gospel, teach them what I taught you, remind them if they forget, and you will not go through the cities before I come back. Hallelujah. And I will never leave you. I will be with you from the beginning to the end, because I am Alpha and Omega. I reside at the right hand of the Father, a place of authority, a place of power. I intercede for you. I pray for you. I send help when you need. My ears are open to your cry. Hallelujah.
Amen.
And I will not allow any of your tear to fall down. Before your tear falls down, I take it up. Praise the Lord. Chozi lolote unalia haliangukagi chini. Machozi yetu haiangukagi kwa dunia. Machozi yetu haiangukagi hapa. Praise the Lord. Machozi yetu huanguka kwenye mkono wa Yesu. Siku moja ukiomba na ukilia, hebu angalia machozi yako. Haiangukagi hapo kwa dunia, inaanguka kwa mkono wa Yesu. Ni vile hauoni, kwa maana ni mkono wa kiroho. And the Bible says our tear, he knows every tear. He knows every tear. Na Bible inasema amefungia machozi yetu kwenye kashupa. Praise the Lord. Amefungia machozi yetu kwenye kashupa. Hallelujah. Kakuwe kama memory mbele yake. Na siku tutafika mbinguni atatupanguza hayo machozi. Hallelujah. Oh, hallelujah. Let us worship the Lord with our Let us worship the Lord with our clap. We tell thank you, Jesus. Tell Jesus thank you. Tell Jesus thank you. Pigia makofi. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Hallelujah. Worship you, Jesus. We worship you. We magnify Rabba Shana Shana Rabakozori Katara Rababazo Shana Mazari Rababazo ya Manazia Shanda Rabakota ya Mazia Mana. Umetujaza Roho wako, umetupatia nguvu zako, umetupatia wema wako. Is alive and the blood is in heaven. Hallelujah. Jesus did not have an earthly father, but he had a heavenly father. Hiyo hatuna mjadala nayo. Now from the Father we get blood. The DNA is in that blood. There is a blood, there is one blood that has no sin.
Yes.
If it was the blood of men, if the blood of Jesus had the content of any blood of men, of humanity, it would be sinful blood.
Yes.
And Jesus must have been born again. Lazima Yesu na yeye angeokoka. Praise the Lord. Hallelujah. But Yesu damu yake ndio inaokoa. Hiyo damu alimwaga si ya Yusufu na si ya Mariamu, ni damu isiyo na mawaa. Hallelujah. We are related with that blood. Can you imagine there is a blood you are related with? Wachana na ile ya ndugu yako, kaka yako na dada yako, na mama yako na nyanya yako na nyanya yako. Praise the Lord. Hiyo damu yote ni ya kizazi kimeanguka. We have another blood we are related with. Hallelujah. And in that blood there is the covenant of God. His covenant with the Son. Hallelujah. A covenant. God made a covenant with Jesus. The covenant of God. Jesus said, in this blood is the covenant, hallelujah, of my Father. The covenant God has with me concerning you. We are children and beneficiaries of that covenant. And he made promises to Jesus. He made promises to Jesus. Ukisoma maandiko unakuta Yesu alipotuma Roho Mtakatifu alisema, nitaenda niwatumie ile promise ya Wafa. Alikuwa amepromise through Christ. Hallelujah. Through the seed, he said, I'll give you the Holy Spirit. I'll take the promise of the Father and send him to you. Na Yesu alipofika mbinguni, he picked the promise, the Spirit of God and sent him to us. Hallelujah. So we are related with the blood of Christ. So when we are taking the Holy Communion, I know you do Holy Communion.
Yes, yes.
You are practicing. Although that is not blood, but it's a resemblance. It's because we have faith there is that blood. And Jesus himself introduced that one, that when you eat this one and you drink this one, you are participating in eating my body and drinking my blood. We are related to God with blood. Wakati pastor anasema DNA, ati kuna watu hapa wako na DNA ya ni father spiritually. Ana pia anataka kuleta resemblance. Tuko na DNA ya Mungu. Praise the Lord. We have God's DNA. Kama shetani angekuwa angetoka tu na angekuwa na kaheshima kidogo tu. Kama siku moja shetani angepata tu kaheshima, Avuke kwenye mtego, awe mtu wa heshima. Angeenda kwa kila kanisa akiambia watu, nyinyi hamjijui, nyinyi hamjielewi. Niulize mimi shetani, nyinyi ni watu wa nguvu sana. Nyinyi ni watu mko na vitu ambavyo havionekani kwa wengine. Mimi shetani na mapepo zangu tukiwaangalia tunaona kuna kitu inatembea kwa system ya maisha yenu yenye haiko mahali ingine. Mpaka tunawaogopa. Mpaka tunawaogopa. Haleluya. Ni kwa Bible uliona wapi? Uliona wapi mtu bila Mungu akifufua mfu? Uliona wapi mtu bila Mungu akifungua masikio na macho? Uliona wapi? Praise the Lord. Lakini Wakristo tumepewa mamlaka dhidi ya mapepo na nguvu zote za shetani. Praise the Lord. Kwa sababu we are related, we are relatives, we are relatives. Jesus said in Hebrews chapter 2:11, hallelujah, that him and us, we are from the same Father. Him and us, we are of the same Father. We have the same Father. Jesus' Father is our Father. Hallelujah. Even in John chapter 20 verse 17 talked about it. He says that now I will go and tell my brothers, hallelujah, who we share a father. His father is our father. His father is our father. I have a father. Achana hiyo. So now we are living back. So hiyo andika Ephesians chapter 3, 15 to 16. Nataka nikupatie tu some verses unaweza enda kusoma. Ephesians 3:15 to 16. It talks about being family. Being family, na hapo nikaongeza in that family we are related by blood. Ephesians chapter 3, Ephesians, unaweza soma kwingine, si lazima usome tu hiyo nimesema. Unaweza soma chapter 3 yote, unaweza soma chapter 2, chapter 1 yote, but ukifika 3:15 to 16 unakuta kuna family inaitwa family ya Mungu, na hiyo family inajulikana mbinguni na duniani. Hallelujah. Na 1 Corinthians chapter 11 verse 23. Hapo ndio Paulo anaongea mambo ya siku Yesu alisalitiwa, alichukua mkate na akachukua kikombe na akasema hii ni damu ya agano, na akasema huu ni mwili wangu. Praise the Lord. Hallelujah. Anarudia maneno iko ndani ya the New Testament, the first four Gospels. So 1 Corinthians 11:23. Utasoma hiyo 23, 24, 25, si usome 23 peke yake. Now, we have been repeatedly reminded that we are new creation. We relate to God in newness. We relate to God as new people. Tunarelate na Mungu, we are relatives to God after we were made new. When we became new by the second birth. Hiyo tumesoma 2 Corinthians 5 and 17 mara nyingi. Tumekumbushwa hiyo. Everyone who is in Christ Jesus has become a new creation. We have been made new. We relate with him in newness of life. Higher. And even we relate with him by his Spirit. 1 John 4:3, 4:13, sorry. Maybe hiyo tunaweza soma 1 John 4:13. Inasemaje? 1 John 4:13.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:13.
13.
4:13 inasema hivi: katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake, naye anakaa naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Hallelujah.
Amen.
Soma Waefeso 2 mwisho. Hapo mwisho. Waefeso 2 pale mwisho.
Waefeso.
2 mwisho. Umeandika hiyo ya 1 John chapter 3, chapter 4:13. Tunajua anakaa ndani yetu sababu ametushirikisha roho wake. So tunarelate na Mungu kwa sababu tuko na roho wake ndani yetu. Praise the Lord.
Amen. Waefeso 2 mwisho
Sema ni that 21.
21. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa.
Ama anzia 19 ndio tuelewe. 19 uanzie, si verses.
19. Biblia inasema hivi 19, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumba mwake Mungu.
Amen. Amen.
20. Mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. 21. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa
Katika yeye Yesu jengo la hili lote linaungamanishwa.
vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Amen.
22. Katika yeye ninyi nanyi Mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Hallelujah.
Amen.
Sisi ni maskani ya Mungu katika Roho.
Roho.
God dwells in us by his Spirit.
Oh yes.
So we relate with God very well.
Hallelujah.
We are also his habitation. He lives in us. He is in us. The Spirit of God is in us. His blood is our blood.
Mm-hmm.
Hallelujah. And that when we have come to him, he makes us new people.
Amen.
So we are not the old people with the Spirit.
Mm-hmm.
We are not the old people with the blood.
Mm-hmm.
We are new with the blood, with the Spirit. We are just new. We are just new. It is hard to comprehend it for another man.
Yes, yes, yes.
Now, and then, so he has given us his Spirit, and also he calls us his sons and daughters.
Mm-hmm.
That one is 2 Corinthians chapter 6. You can say so hapo. God calls us his sons and daughters. He says, move away from them, be separate from them, and come back to me, touch nothing unclean, and I will receive you, and I will make you my sons and daughters.
Mm-hmm.
It's not a very common one when we say sons and daughters, but whether you are son, whether you are daughter, we belong to God. Hallelujah.
Amen.
Because even sons and daughters are just one. In God, sons and daughters. Adam and Eve were man. Sons and daughters, we are sons. Praise the Lord.
Amen.
Haya. Now, tuende kwa ingine ya mwisho hapa tuseme God also calls us friends. We remember God calling Abraham my friend. But sasa ndani ya John 15:13. Tuandike hiyo John 15:13. Unaweza soma hiyo pia. Tusome tu hiyo John 15:13, 14.
Mm-hmm. John 15:13. Maandiko yanasema hivi: hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
Hallelujah. Ninyi mmekuwa marafiki zangu mkitenda niwaamuru.
Amen. Hiyo.
Soma hiyo nyingine next.
15. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendayo bwana wake.
Yes.
Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Nimewa. Hallelujah.
Amen.
Anasema hata tusirelate na Mungu kama sisi ni watumwa.
Mm-hmm.
Sisi ni marafiki, sisi ni sons and daughters. We have his blood, we have his spirit.
Oh yes.
We are that close to God.
Mm-hmm.
Kama Mungu ako na relative, kama Mungu ako na relative, muite wewe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kama Mungu angetaka kutembea kwa majira, kwa marelative wake, ameenda kwa marelative wake, ameenda ushago.
Mm-hmm. Ni mimi.
Kama Mungu ataenda ushago, unafikiri anaenda wapi?
Mm. Kwangu.
Praise the Lord.
Amen.
Umeelewa hiyo?
Yes.
Ati ameenda nyumbani, Mungu ameenda nyumbani.
Mm.
Ati sioni mzee alienda wapi nyumbani? Kama Mungu anaenda nyumbani, ni vile haendagi nyumbani, anakaanga nyumbani.
Mm.
Praise the Lord.
Amen.
Mungu haendagi nyumbani, anakaanga nyumbani. Ndio tumesoma kwa Efeso hiyo mbili ikimalizia pale chini. He have built us to become a habitation.
Yes, yes.
And the foundation is of the apostles and the prophets.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And Jesus Christ is the cornerstone.
Mm.
And through him, the building grows together, grows together.
Yes. Mm-hmm.
We grow. It's a building that is growing. It is a living building.
Oh, hallelujah.
It's a building that is alive because it's made of living stones. Peter talked about we are the living stones.
Yes. Mm.
Hallelujah. That God uses to build his own habitation.
Amen.
And God lives in us.
Mm.
Friends, God does not stay over there. God lives in you.
Mm-hmm. Ah.
You are a child of God 24/7. And you cannot do unburden it.
Amen.
You cannot unburn it. You're already born into it. You cannot unborn it. You cannot unborn it.
Mm-hmm.
You cannot reverse it. You're already born into it. You cannot unborn it.
Oh, hallelujah.
You cannot unborn it. Nobody can unborn it. Hallelujah.
Amen.
The Lord bless you, church.
Amen.
The Lord really lift you up.
Amen.
May the Lord make every seed of him in you to grow, to germinate.
Amen. Mm-hmm.
May every seed in you that God has planted of his word germinate.
Amen.
Take root downwards and bring out fruit upwards and expand your boundaries and push away your opposers and take care of those that are opposed to you.
Amen. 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 Amen.
May he prepare a table before your enemies for you.
Amen. Amen.
May he lead you to greener pastures and still waters.
Amen.
May the anointing of God fall upon your head, remain upon you, remain upon you, that May glorify you himself with you.
Amen. Oh yes. Amen.
He may glorify himself with you. Jesus said, the same glory that my Father gave me, I now give it unto you. The same glory my Father gave me, I give it unto you. May that glory, may that glory, may that glory be the opportunity, be the opportunity for doors to open before you, for enemies to fall to the right and to fall to the left. In the mighty name of Jesus, may your feet be established on a rock, on a high place. May your feet be established on a high place, on a rock. In the name of Jesus, may that rock become your standard. Formed against the floods, formed against the flood, lifted against the flood, created against the floods, the floods of sicknesses, the floods of scarcity, the floods of ill health, the floods of poverty, the floods of anger, the floods of bitterness. May nothing harm you. May nothing harm you in Kenya. May nothing harm you in Tanzania. May nothing harm you in Uganda. May nothing harm you in Africa. May nothing harm you outside Africa. In the mighty name of Jesus. And because nyinyi ni wa uzao wa Juda, watoto wenu wabarikiwe na baraka yenu, watoto wenu warithi urithi wenu, watoto wenu wainuke na kuinuka kwenu, watoto wenu wa expand na kuexpand kwenu, watoto wenu wa kuestablish na kuestablishika kwenu, katika jina la Yesu. Ninaona uso wa Mungu umeng'aa mbele yenu. Mungu amegeuza uso wake kuwaelekea nyinyi, kuwaelekea nyinyi. You are shining with the glory of God. Kwa maana the face of God is turning towards you. The face of God is turning towards you. He is bringing you peace. He is bringing you peace. Nina command peace kwa kila maeneo ya maisha yako. Mahali hakuna amani, I command that peace in the name of Jesus. Vitu zote umekuwa denied, vitu zote umenyang'anywa, haki yote umenyang'anywa, opportunity yote umenyang'anywa, opportunity umenyang'anywa, opportunity yote umenyang'anywa, na itabiria sasa ikutafute kama ile mifupa ya Ezekieli, kama ile mifupa ya bonde la mifupa ya wakati wa Ezekieli, mifupa ikatafutana, mifupa itafutane, opportunity zako zikutafute, chances zako zikutafute, fortune zako, your fortunes, the fortunes, the fortunes of your family, the fortunes of your father, zenye hakupata, zenye alinyimwa, zenye alinyimwa, fortunes na opportunities zilizonyimwa mama yako, zikanyimwa baba yako, zikanyimwa babu yako, zikanyimwa shosho yako, ni command zikutrace, kwa sababu ndani yako kuna damu ya urithi, kuna damu ya agano, kuna damu ya agano. In the mighty name of Jesus, we are reducing kila falme, kila falme into nothing in the name of Jesus. Kila kitu ambacho kilisimama against you, hata kama ni 70 generations, 70 generation backwards, 70 generations backwards, in the name of Jesus, I command it to locate, to locate you, to locate you, to locate you and your children in the name of Jesus. Mikono yenu imebarikiwa, mikono yenu imebarikiwa, miguu yenu imebarikiwa, mawazo yenu yamebarikiwa, tumbo zenu zimebarikiwa, kazi zenu zimebarikiwa. Mungu yuko katikati yenu, Mungu ako katikati yenu akiwapigania. Atapigania watoto wenu, apiganie nyumba zenu, apiganie ndoa zenu, apiganie huduma yenu, apiganie maisha yenu, apigane kwa ajili yenu. Mungu amejivika vita. He is a man of war. He is a man of war. Anaingia kwa battlefield. Mungu ameingia kwa battlefield. Mungu ameingia kwa battlefield. Mungu ameingia kwa battlefield. Hajakuja kutembea, hajakuja kuangalia, ameingia kwa hiyo battlefield. The battle is not yours. He is taking up the battle. He is taking up the battle. He is taking up the battle. He is taking up the battle from here going forward. From here going forward. The victory is coming. The victory is coming. In the mighty name of Jesus. The victory is coming. The victory is coming. The victory is coming. The victory is coming. He is taking over the battle. He is fighting your enemies. He is putting them where